Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. E bana, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu hizi moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, pia kwenye kombe la FA ukiweza kushuhudia wakiweza kumpiga mtani wake Young African bao 1-0 na kuweza kuchukua mara mbili mfululizo kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Msimu huu mambo ya kwenda vizuri, ukaweza kushuhudia Jwaneng Galaxy wakiweza kuwaondosha wekundu wa Msimbazi pale kwa Mkapa na kuweza kutupa kwenye kombe la shirikisho ambako leo hii wameweza kuingia uwanjani na kuweza kuonesha kiwango bora kweli kweli na kuthibitisha kwamba wao hawakustahili kuweza kucheza kombe la shirikisho, bali bahati haikuwa kwao kuweza kucheza kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa umeweza kushuhudia mtanange huo dakika 90 zikiweza kumalizika kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium pale jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulianza majira ya saa 10, ukiweza kushuhudia mnyama Simba akiweza kumuua Mzambia, hapa nazungumzia Red Arrows, mabao kwa 3-1, huku Bernard Morrison akiweza kuibuka kama mchezaji bora wa mechi hiyo akiweza kupachika mabao mawili, huku bao jingine likiweza kufungwa na MK14 Meddie Kagere akiweza kuweka bao kutoka kwa Bernard Morrison baada ya kupewa assist. Sasa unafahamu kuhusiana na mwekezaji wa klabu ya Simba, hapa nazungumzia bwana Mo Dewji, ama unaweza kuzungumzia rais wa kuteuliwa ama wa kupewa na viongozi wa Simba sasa hivi. Kuna ukimuita kama mwekezaji basi unapaswa kuweza kumuongezea na kwamba rais wa Simba. Sasa rais wa Simba ameweza kutoa tamko lake baada ya kuweza Simba kushinda kwa kishindo cha mabao 3-0 na kuweza kutupa dongo upande wa pili kuelekea Yanga. Unafahamu Yanga pia wana mechi yao na Simba tarehe 11 Disemba ya mwaka huu. Sasa Mo Dewji anasema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kupata ushindi na tunafahamu kwamba kombe la shirikisho sio vile ambapo tulipaswa kuweza kuwepo, lakini kwa sababu na yenyewe linapaswa kuweza kuheshimiwa, ndio maana tuko hapa leo hii tukiweza kutafuta ushindi wa kuweza kuithibitishia Afrika kwamba sisi ni mabingwa halisi kabisa, wawakilishi pekee kutoka Tanzania ambao tumebeba nembo ya taifa kuweza kuthibitisha hilo. Tumeweza kuonesha kiwango kizuri, japokuwa changamoto ya mvua nayo ni baraka, lakini imeweza kuonyesha kwamba sisi kweli ni mabingwa na tukaweza kutumia nafasi hizo tatu za kuweza kupachika mabao. Hizi ni salamu zielekee upande wa pili ambako wenyewe wameamua kuwekeza kwenye midomo, sisi tumewekeza kwenye mpira halisi ambao mmeweza kushuhudia. Hongera Bernard Morrison kwa kushinda kesi, sikukupongeza, lakini leo hii pia nakupongeza kwa kuweza pia kuipatia ushindi Simba pamoja na wachezaji wengine wote. Makolo najua kule Utopolo najua kule wanaumia, unaona bana. Huu ndio ujumbe wa mwekezaji, anazungumzia Mo Dewji, rais wa Simba, baada ya kuweza kupata ushindi huo dhidi ya Red Arrows kutoka kule nchini Zambia. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.